Taka nini sisi tukupe? Single mothers twakupenda kwa kweli. Ukitoa neno sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa yote unayotaka.
Haujambo na karibu katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Asante sana kwa kujiunga nasi popote pale ulipo. Katika meza yetu siku ya leo tuko na mgeni. Ningeomba ajitambulishe yeye ni nani, anajishughulisha na nini, ili tukaweze kujifunza mengi katika kipindi chetu cha SPC Single Parenting Challenges. Usiende mbali. Karibu.
Asante sana Chairman.
Naam.
Naitwa Silas Bora.
Naam.
Mimi ni mchungaji.
Naam.
Ninachunga kanisa linaitwa Agape Celebration Church.
Naam.
Tuko pale maeneo ya Malindi High.
Oh, Malindi High.
Ya area tu ya hapo 150 meters kutoka kwa gate ya Malindi High School.
Okay.
Kama unashuka ya.
Karibu, sisi tumeshukuru kwa kututembelea katika chaneli yetu ya BMTV.
Ndio.
Tumefurahia kwa kupokea mtumishi wa Mungu. Najua leo tutaenda kujifunza mengi na mengi zaidi katika kipindi chetu cha SPC Single Parenting Challenges. Tumeshukuru kwa kukupokea. Kuna maswali ningeomba kukuuliza na tungeweza kuchanganua mambo mawili matatu. Katika kipindi changu huwa mostly huwa nadeal na mambo ya single parenting. Yaani kuna watu pale nje ambao wanalea watoto wao kwa wakiwa peke yao. Awe baba ameachiwa watoto na mama, ama awe mama ameachiwa watoto na baba.
Ndio.
Najua wanapitia changamoto nyingi, na ningeomba uchangie kidogo katika swala hili. Wewe unalizungumziaje swala la kuwa single parenting ama mtu ambaye ameachiwa watoto analea peke yake? Naam.
Single parenting ni yenyewe tayari ni changamoto on its own.
Naam. Naam.
Ni changamoto kwa sababu mtoto ni apate msaada ama maelekezo kutoka kwa pande zote mbili, kwa baba na kwa mama.
Naam. Naam. Naam.
Na kiukweli ni kwamba ni changamoto mzazi mmoja anapoweza kumlea mtoto akiwa yeye peke yake. Kuna majukumu ambayo baba ana uwezo wa kuyatekeleza vizuri, na kuna majukumu ambayo pia mama ama mwanamke kwake pia ana uwezo wa kuyatekeleza vizuri yeye kama mama.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni swala ambalo lina changamoto nyingi.
Sorry. Kabla hatujaenda mbali sana katika kipindi chetu, ningeomba kujua changamoto ambazo watumishi wa Mungu wanapitia endapo anaanzisha kanisa. Unajua kuanzisha kanisa na kuhudumia watu si jambo rahisi, kuna changamoto zake ambao watumishi wanapitia. Ningeomba kufafanua ama uelezeni changamoto gani. Maybe pale kuna mtazamaji ambaye anatutazama siku ya leo ana tamanio la kuja kuwa mtumishi wa Mungu siku za usoni. Kuna changamoto gani ambazo mtumishi unapitia ama mnapitia katika hiyo huduma ya?
Changamoto ni nyingi.
Naam.
Changamoto ni nyingi, lakini pengine kuzitaja tu kwa uchache ama zile ambazo ndio zina nguvu zaidi zinajitokeza kila wakati.
Naam. Kwa uchache, naam.
Changamoto ya kwanza ni kwamba unajua kabla mtu awe mchungaji huwa ni mtu wa kawaida tu.
Naam.
Ni mtu ambaye jukumu hilo la uchungaji, kwa sababu uchungaji ni kulea ama ni kufuatilia maisha ya watu katika roho, kiroho. Sasa hili ni jukumu ambalo kiukweli kabisa limekuwa designed in a way ya kwamba hauwezi ukaishi maisha ya kawaida.
Ni kweli.
Hauwezi ukaishi maisha ya kawaida kwa sababu kitu cha kwanza lazima uwe kielelezo katika jamii.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ungevipenda, lakini kwa sababu kuna jukumu hili ya kwamba lazima uwe kielelezo, basi unajikuta kwako kuna ugumu sana kufanya ama kusema.
Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo kuna hiyo changamoto. Na kwa upande wa kanisa pia nako kuna changamoto, kwa sababu changamoto ya kwanza unaweza ukasema kanisa, you need resources, unahitaji rasilimali, unahitaji mahali, hiyo ni rasilimali ya kwanza.
Naam. Naam. Ni kweli. Naam.
Unahitaji na pia tuseme vyombo, sound system ambayo itaweza kukusaidia pia kufikia watu wengi, ambapo ikija mida ya kwamba unataka kutoka nje kwa injili.
Ni kweli.
So you need money pia, pesa inatakikana katika huduma.
Huduma.
Yeah.
Naam.
Hizo ni baadhi tu.
Okay, sawa, asante kwa kunijibu swali langu. Tunaendelea katika, kabla tujaingia katika kipindi changu rasmi, kuna watu walikuwa wananiambia pastor akikuja na kuna maswali naomba umuulize.
Ndio.
Kuna kijana pale nje nimekuambia kuna mtu anatamani kuja kuwa mchungaji. Kitambo ilikuwa kuwa mchungaji ama kuwa mtumishi wa Mungu ama pastor, mtu wanasema ni wito, analala, anaoteshwa, nenda ukanitumikie nini, anakuwa pastor.
Yes. Yeah.
Siku hizi tumeona ni mpaka mtu aende kwa Bible school asomee nini ndo aje. Yaani hebu waweza fafanua katika mwanzo venye ule mapasta walikuwa akikua na sasa hivi mpaka mtu akasomee, nataka ufafanulie hapo ndo mtu apate ufahamu pale nje.
Okay, ni swali zuri hilo Chairman.
Naam, naam.
Nafikiri umetumia neno kitambo,
Kitambo mwanzoni ilikuwa
mwanzoni kule. Nitalizungumzia namna hii swala hilo.
Naam, naam.
Sio kitambo, kwa sababu mpaka sasa mambo kama hayo yanafanyika.
Naam.
Na ukazungumza jambo kuhusiana na kwamba siku hizi mpaka mtu aende asomee uchungaji ama nini. Kiukweli ni kwamba uchungaji, yeyote anaweza akawa mchungaji, awe amesoma awe hajasoma, kwa sababu swala la uchungaji ni swala la ambalo ile ni elimu nyingine, ni elimu ya kiroho.
Awe hajasoma. Naam. Lakini mpaka sasa hivi mpaka uwe na cheti cha kuwa
Ehe, huko naja ndio nimesema uchungaji wenyewe, kwa sababu cheti hakikuqualify wewe kuwa mchungaji.
Naam. Naam.
Hapana. Na vyeti vimewekwa tu kwa sababu siku hizi kuna ukora fulani. Kuna watu ambao wameingia katika uchungaji na wameanza kuhujumu kazi ya uchungaji.
Ni kweli.
Sasa kuweka ile order vizuri, kama utawala wa serikali hii ya dunia, kuweka order vizuri ni lazima, ndio unakuta ya kwamba serikali inasukuma ya kwamba mtu lazima awe amefikia hapa na hapa na hapa. Na ile si mbaya, ni vizuri kwa sababu elimu ya dunia pia ni nzuri. Itakufundisha jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuhandle watu, kuheshimu mtu, ushaona?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo elimu ni nzuri, lakini kivyangu mimi kama mchungaji mimi nasema hivi, karatasi ama hii elimu ya dunia sio sahihi ya kwamba uweze kumzuia mtu na ana wito wa kuwa mchungaji, kwa sababu hana cheti unamzuilia.
Naam. Naam.
Ama kuwa na cheti haimaanishi ya kwamba basi ndio uchungaji. Hapana, uchungaji ni jambo zito sana, ni jambo la rohoni na ni conviction, ushawishi wa Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe.
Naam. Naam.
Unaona? Kwa hivyo hivi ni vitu viwili ambavyo ni lazima tujue jinsi gani tutaweza kuvireconcile.
Okay.
Kwa hivyo uchungaji, mambo na elimu ya dunia hii, hapana. Yeah.
Sawa, karibu juisi tukiendelea katika kipindi chetu.
Asante sana.
Cheers.
Asante.
Karibu.
Ehe.
Mtazamaji ambao unatufuatilia katika siku ya leo, tuko na mtumishi Silas Borah ambaye tutembelea katika TV zetu za BMTV ili tukaweze kuchanganua maswala mawili matatu ili tukaweze kuelimisha jamii yetu hapo nje. So kama unatufuatilia usiondoke, bado ndo mwanzo tunaanza kuananga ili tukiendelea kutafakari na kutatanua maswala ambayo yanakumba jamii yetu. Mtumishi, tukiendelea mbele, ningependa kukuuliza swali. Kuna maswali ambayo yanazua utata. Unajua sasa hivi tuko katika siasa zimeanza katika nchini kwetu, nchini Kenya.
Ni kweli.
Ndo mwanzo mwanzo unaanza, najua mwaka ujao siasa zitapamba moto tukielekea katika uchaguzi. Kuna hili swala la wanasiasa kuja kanisani kufanya kampeni kanisani, na wanakuja na vigezo kwamba wanataka kuchangisha pesa kwa kanisa, lakini wanaleta siasa kwa kanisa. Limezua taharuki pale nje kwa mtu ambaye anakosa ufahamu. Ningependa uweke wazi, je, siasa na kanisa unaweza zungumziaje swala kama hili?
Asante sana.
Naam.
Swala la kanisa
Naam.
na siasa. Mwanzo maswala mawili haya ni lazima uwe utayatambua katika tafsiri yake.
Naam. Naam.
Ujue mwanzo siasa ni nini. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Huenda ikawa kitu, maana ya kitu ipo, maana halisi yenyewe ipo, lakini kadri ya vile maisha yanavyoendelea na vile wanadamu wanavyoendelea kupokea lile jambo, unaweza ukapata maana ya kitu imekuja kabisa imeondolewa.
Naam.
Mpaka sasa unaanza kuona chanzo kabisa cha jambo fulani ni kama watu vile wanavyoendelea kufanya na kulipokea wametoka katika kusudi lake.
Naam.
Kwa nini iwepo? Sasa tukija katika masuala ya siasa, siasa ni maneno ya mwanadamu kwa sababu ya kutaka kujiweka sawa na mipangilio yake mwanadamu kuishi vizuri, maendeleo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hiyo ndiyo siasa, kumshawishi mtu mpaka akubaliane na maneno yako, wanaita sera kisiasa, lugha ya siasa.
Sera.
Sasa ni kwa sababu ya maendeleo ya maisha haya hapa duniani, na hiyo si dhambi, kwa sababu mtu anapotaka kukaa maisha mazuri, miundo misingi iwe mizuri, ni jambo zuri sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo siasa si dhambi na siasa si mbaya, isipokuwa kuna wengine wanafanya siasa kwa ubaya. Ndio maana utasikia siku hizi mtu anasema hii ni siasa mbaya, yani siasa duni, na mpaka imekuja, lakini kwa sababu ya ile hali ya kwamba siasa imechafuliwa. Siasa, nimesema ya kwamba siasa mwanzo lazima uielewe, uelewe na ujue siasa ni nini. Siasa ni kwa sababu ya kuboresha maisha ya mwanadamu ya hapa duniani na kuwe na mpangilio na utaratibu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hicho sio kitu kibaya, isipokuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuja na wakapinda kabisa maana sahihi ya nini, ya siasa.
Naam. Ya siasa. Naam.
Sasa wakaanza kuleta mambo yao wenyewe tofauti na siasa kabisa. Wakaanza kuingiza ufisadi, maonevu, wizi pale ndani, vita, wengine huuana na kumalizana kabisa, mpaka ushirikina umeletwa ndani ya nini, katika siasa.
Naam. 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 Katika siasa.
Lakini siasa ni eneo ambalo ni zuri tu, halina shida. Kwa hivyo siasa si dhambi. Na wakati mwingine kama jinsi ulivyoniuliza, je, siasa na kanisa vinakubalika? Mimi nitasema vinakubalika, na hakuna shida mwanasiasa kuja kanisani kuja kuuza sera zake, isipokuwa je, sera zinauzwa namna gani?
Okay. Okay. Naam. Ni kweli.
Ama mtu akiingia atafanya nini ndio apate nafasi anayoihitaji ya kisiasa?
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama ni kuja kanisani, amekuja azungumze na wanadamu walio ndani ya kanisa kwa habari ya mambo ya siasa, maendeleo yao, hapo hakuna dhambi.
Naam. Okay, tukiwa hapo hapo kwa siasa bado. Umesema kwamba siasa si mbaya, siasa si mbaya kwa kanisa na inategemea ni mwanasiasa amekuja kivipi.
Ndio.
Tukiwa bado tuko hapo, kuna swali ambalo limechipuka. Je, mchungaji ama mtumishi ni sahihi afanyie siasa, tuseme awashawishi waumini wake kwamba mchagueni mbunge fulani ama gavana fulani ama MCA fulani akiwa kwa kanisa ama akishawishi waumini wake? Ni sahihi mchungaji kushawishi watu ama kuwafanyia siasa waumini wake?
Okay, hilo nalo nitalijibu mara mbili.
Naam.
Kama nilivyosema ya kwamba siasa sio dhambi, na kila mmoja ana uwezo wa kupitia sera za mtu ama maneno ya mtu, ahadi za mtu za kisiasa, na ukazichambua moja baada ya nyingine, na ukaona hii inafaa, hii inafaa, huyu zake kuna hii haifai, hii haifai, ama hii inafaa.
Naam. Okay. Naam.
Sasa swala la mchungaji kukaa katika siasa na kuzungumzia siasa mpaka afike kiwango cha kwamba sasa anasema mchagueni huyu hapa mtu fulani, si makosa.
Fulani. Okay.
Na mimi narudia ya kwamba Si makosa. Nimesema nitalijibu mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Kwa hivyo ya kwanza si makosa,
Si makosa. Ya pili.
kwa sababu si wewe mchungaji. Kumbuka wewe kama mchungaji pia you have a responsibility. Una jukumu la kitaifa
Naam.
katika nafasi yako ya uchungaji. Kumbuka mwanasiasa anadili na mwanadamu na mchungaji anadili na nani?
Na mwanadamu.
Na mwanadamu. Ni yule yule tu.
Naam.
Yule ambaye nitamhubiria hapa kanisani ndio yule yule utamkuta kwenye mkutano wa siasa.
Wa siasa ni kweli.
Lakini sasa jukumu la kiuchungaji ni kuhakikisha ya kwamba mtu huyu hata ijapokuwa yupo katika siasa, anaipenda siasa.
Naam.
Je, siasa anaifanya vipi?
Ni kweli.
Ama siasa anaichukulia namna gani? Kwa hivyo mchungaji anapochambua wagombea wa siasa,
Naam.
yeye mwenyewe akiona ya kwamba ni vyema, anaweza akashauri ya kwamba sera hizi ni nzuri, mtu huyu ni mzuri.
Okay. Ni kweli.
Ushaona? Sasa upande ule wa pili sasa,
Naam, naam.
ndio nimesema unaweza ukashauri kanisa, lina uzuri wake hilo, lakini pia kwa mchungaji anayetumia hekima zaidi, pale kuna watu wanakuja pale ni washirika, na tuchukulie mfano, wewe chairman una ndugu yako, wewe ni mgombea na wewe ni mshirika pale kanisani, na mimi nami nina mtu ambaye pengine ningempendekeza ama ningependelea kwamba huyo ndio achukue wadhifa fulani.
Naam. Ni kweli. Naam, naam.
Sasa mimi nitakuwa nimepotoka, nitakuwa kidogo nimekosa hekima ya kwamba nisimame mbele na niseme ya kwamba mtu huyu msimchague, na yupo mshirika pale ndani wanahusiana na huyo mtu, na nianze kumsema vibaya. Sasa hekima kwangu mimi itanibidi tu kwa muda mwingi sana, mimi kanisani kwangu huwaambia ya kwamba fanyeni maamuzi ambayo ni sahihi.
Naam. Okay.
Mimi sitawaambia mwende kwa fulani, sitawaambia mwende kwa fulani.
Kwa fulani.
Na hiyo imaanisha kwamba mimi sina mtu nayempenda, niko naye.
Ni kweli.
So pengine kama nikiona mtu fulani anampenda mtu fulani, basi tunaweza tukamzungumzia. Lakini katikati ya watu wengi ya kwamba nilazimishe watu ya kwamba chagueni huyu na muangushe huyu, hapana. Si makosa, si dhambi, lakini si hekima. Kuna jambo katika Biblia, kitabu cha Numbers, Hesabu 23.
Hesabu.
Ukisoma hiyo chapter 22, 23 na 24.
Naam.
Kuna mfalme mmoja pale anaitwa Balak, na yupo mtu wa Mungu nabii anaitwa Balaam.
Balaam.
Sasa Balak ni mfalme, tuseme katika enzi, tuseme tunaweza tukamuita rais, mfalme is a king.
Naam.
So katika ufalme hiyo ni it is a political position, ni nafasi ya kisiasa. Na tukija katika nabii ni nafasi ya mambo ya kiroho.
Ni kweli.
Na wakati wana wa Israeli walipokuwa wanazidi kuongezeka katika ile nchi ambayo Balaki ndio ni mfalme, akaingiwa na kiwewe, kwa sababu historia ya wana wa Israeli ipo ya kwamba hawa ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu mwenyewe na wanatembea na kibali cha Mungu.
Mfalme. Naam. Naam.
Sasa Balaki alipoona watu ni kama wanaongezeka sana, akaingiwa na ule uoga ya kwamba hawa pengine huenda wakanipendua.
Naam.
Sasa msaada aliyotafuta Balaki, alienda kumtafuta nabii anaitwa Balaamu kuuliza ushauri. Na ndio maana hili niliweke tu wazi kwa watu na pengine wachungaji wenzangu ambao wananitazama, ya kwamba mfalme ama rais kutangamana na wachungaji sio dhambi. Hili ni jambo ambalo lilitokea tangia enzi zile. Tunamwona mfalme mzima kwanza walitumana watu ya kwamba namtaka Balaamu muniletee katika kasri ya kifalme.
Naam.
Akatumana wazee, Biblia inasema akatumana watu wa kwanza, wakaenda, lakini hawakufanikiwa.
Naam.
Raundi ya pili maandiko anasema na Balaki akatumana wazee wengine walio na uwezo zaidi kuliko wale wa mwanzo.
Mwanzo, naam.
Waende wamuite nani? Balaamu aje.
Na lengo la Balaki ilikuwa ni Balaamu aje awalaani wana wa Israeli.
Wana Israeli.
Maana unajua kazi za laana, ukilaaniwa wewe sikwisha, unakosa msimamo, unakosa mwelekeo.
Kwisha. Naam.
Sasa ikaenda namna hiyo mpaka ikafikia mahali ya kwamba sasa Balak na Balaamu wakakutana. Walipokutana Balaamu, sasa kumbuka ni Balak huyu ameenda kuulizia mashauri kwa mchungaji,
Naam. Mchungaji na yeye ni mwanasiasa.
na yeye ni mwanasiasa.
Naam.
Shaona? Sasa walipokutana, Balaamu akamwambia Balak, mimi sina neno la kusema, lakini kile kitu tutakachokifanya, tutaenda mwanzo mlimani, wewe tafuta sadaka, twende mlimani tukutane na huyu Mungu.
Naam.
Balaki akafanya kulingana na ushauri wa Balaamu. Basi wakaenda mlimani na akaambiwa, walipofikia eneo fulani, akaambiwa wewe baki hapa na sadaka zako, mimi napanda juu zaidi kwenda kumuuliza Mungu, na kile atakachonijibu ndicho nitakachokuja kukwambia, maana mimi mwenyewe sina kauli ya kukupatia.
Naam. Naam. Naam.
Balaamu akapanda, aliposhuka kuna jibu alipeana, akamwambia mimi mwenyewe ni nani kama Mungu alishambariki Muisraeli, mimi siwezi kumlaani, maana alichobariki Mungu hakuna anayeweza kukilaani.
Israeli. Ni kweli.
Kwa hivyo mara nyingi sana utaona watu wanakejeli, wanakashifu wachungaji kwa sababu ya kuingia kwenye siasa, ushaona, kwa sababu ya wachungaji kukutana na wanasiasa.
Kwenye siasa. Naam.
It is not a sin, si dhambi.
Okay.
Kilichoko tu ni kwamba, je, wachungaji hawa wanachokizungumzia, je, wao nao wanaenda kwa matakwa yao? Anaenda anapatiwa fedha kichini chini, sasa ile ndio makosa.
Okay.
Ama anaenda anahongwa na kiongozi wa kisiasa anyamazie jambo fulani, ile ni makosa. Lakini kama mwanasiasa atakutana na kiongozi wa kiroho kwa sababu ya maendeleo, maisha mazuri ya mtu mwanadamu, hiyo haina shida.
Naam. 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 Amina.
Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta, tumie tu mfano wa rais wetu wa sasa hivi, anapenda sana kutembea makanisani, na hata wakati mwingine unaweza ukampata rais ameenda ametoa sadaka zake.
Naam. Naam. Ni kweli.
Nafikiri kuna kipindi alifikia pale akasema, wale wanaosema ya kwamba niache kutoa sadaka kanisani ni waongo, mimi nitaendelea kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa sadaka. Sasa haanzi yeye rais, yalikuwepo huko tangia enzi za kina Balak.
Ni kweli. Okay.
Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo si makosa.
Amen. Asante kwa kunijibu kwa fasaha zaidi, nimefurahia kwa majibu yako. Tukiachana na masuala ya siasa, kuna katika Malindi kwa jumla ama tuseme Coast, kumekuwa na hitilafu ya insecurity. Kwanza Malindi kitambo hakukuwa hivyo, sasa hivi kumejaa MAWOZA. Yaani mtu kutoka hapa saa 1 uende mpaka General inakuwa ni ngumu, ama utoke Maweni mpaka wapi Kasufini inakuwa ni ngumu. Je, wewe na watumishi wengine wa Mungu, jambo kama hili mmelichukuliaje? Kwamba unakuta kwa lazima katika washirika wako washakuambia kwamba mimi nishavamiwa na MAWOZA, mimi nilipokonywa simu nimedungwa kisu. Nyinyi kama watumishi wa Mungu ambao mnadili na raia pia, mbali na kuwa jua sisi watu wa security, lakini mtumishi ni mtu ambaye pia anaangaliwa katika jamii. Nyinyi kama watumishi wa Mungu mmelichukuliaje jambo hili la insecurity Malindi? Najua juzi nasikia wameenda mpaka General pale wamevamia watu. Je, nyinyi kama watumishi wa Mungu mmelizungumziaje? Mmechukua hatua gani?
Sawa sawa. Sasa Malindi kwa sasa hivi ni kubaya.
Naam.
Hawa vijana ambao wamejibrand MAWOZA wamekuwa tishio sana kwa usalama wa wananchi wa Malindi, na ni jambo la kusikitisha kwa sababu watu wanauliwa na hawa vijana,
MAWOZA. Sana. Naam. Ni kweli.
watu wanakatwa mapanga, wanapokonywa vitu vyao kama simu hivyo. Umegusia kitu hapo ukaniona ninatabasamu ama ninacheka, ukaniuliza, je, katika washirika wako kuna mtu ashayekutana na jambo kama hilo? Wacha washirika, watoto wangu mimi mwenyewe binafsi.
Wa.
Mmoja juzi tumetoka kwa kesha, wamevamiwa njiani namna hiyo na wakapigwa, wakapokonywa na simu, kaenda.
Wa. Wa.
Kwa hivyo nikaenda police station nikaripoti, nikachukua OB, na mpaka sasa hii bado uchunguzi unaendelea.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lina utata sana, linasikitisha. Mtu anapigwa, anaambiwa lete simu, lete kile ulicho nacho, pikipiki zinachukuliwa, zinaibwa na vitu vingine, na mtu ukijaribu kuresist wanamalizana na wewe.
Okay.
Sasa ili swala hili ni swala ambalo mpaka sisi, kwa sababu umeuliza je, maana swali lako kabla sija ama kama sijasahau, umeuliza je, kanisa ina msimamo gani, si ndio swali lako?
Kama viongozi wa kanisa, sababu kanisa, ukisema kiongozi wa kanisa huwa wamebeba jamii, unaona, yaani viongozi wako na ushawishi mkubwa. So nilikuwa nauliza, je, kama nyinyi viongozi wa kanisa, najua wewe una kanisa, kuna pastor, unajua rafiki yako ana kanisa somewhere. Je, mshaikaa ama mkakutana ama mkaitisha kikao mkalizungumzia swala kama hili, kwamba tunajua kama kuna sheria lazima ifuate mkondo wao, lakini nyinyi kama kiongozi mkisema tunataka tufanye hivi na hivi, mnaweza kuwa na ushawishi mkubwa hata mkienda polisi pale mkiungana kama viongozi wa kanisa, muende mkawaosiesi muongee naye, inaweza chukuliwa kidogo kuliko raia wa kawaida aende pale. Je, nyinyi kama viongozi mshafikia mahali kama hapo?
Mimi ni kujibu hivi chairman, na mimi nimekwambia watoto wangu wameshaikuwa attacked mara mbili. Ili tukio la juzi Ijumaa lilikuwa la pili.
Naam.
Na umeuliza je, kama wachungaji tumeshawahi kuketi? Okay, mimi binafsi sijawahi kama kisha kuwepo kikao kama hicho cha kwenda kudiscuss kuhusiana na rising ya hii mambo ya MAWOZA na insecurity.
Mambo ya
Sijawahi kuhudhuria kikao kama hicho, na sijafahamu kama kikao kama hicho kishawahi kuwepo, wachungaji kuchukuana kukutana na kwenda kuaddress hii issue. Sidhani. Mimi mambo ninayoyaelewa ya mambo na insecurity ya kanisa sana sana, ninachoona tu wanafukuzia kanisa isipige kelele, inatatiza watu. So hata limekuwa ni swala tata because you cannot compare noise na threat ya maisha ya mtu.
Kweli.
Ushaona? So mimi hiyo bado sijaketi katika kikao.
Mimi nimekuuliza hivyo sababu nyinyi watumishi kuna ile kwamba mnafanya kesha, sometimes huwa mnafanya open air, mnaweka injili hapo, mnapiga hata kama siku kesha, lakini mnaweka injili kwa sababu Ijumaa, Jumamosi kuamkia Jumapili mnaweza kwenda mpaka mwisho saa 4 hapo nafikiri, ama saa 3, wa mwisho ni saa 3 ama saa 4 mnafunga.
Yeah. Ndio.
So katika wale ambao watu wamehudhuria pale, huwezi jua pengine umekakesha hapa ama pale Alaskan, mtu ametoka Madunguni. Sasa umefanya mkutano mzuri, umemaliza saa 4, yeye anastahili kurudi Madunguni, ambapo kurudi kule ni kama 2 hours. So umefunga mkutano saa 4, akifika Madunguni amefika kule kama saa 6. So hapo katikati anapata na hao MAWOZA. So nimekuuliza hivyo sababu gani? Mapasta hilo jambo sijaliona kama wanalichukulia kama serious, kwamba wanaona pengine kishafanya kama ni mkutano open air, ameshahubiri ameshamaliza, wanarudi nyumbani wachungaji, hataki kujua wale waumini wake watafikaje nyumbani, unaona. So nimeuliza hivyo sababu kama hakuja kuwa na kikao cha mapastors kuzungumzia swala kama hilo, leo hii pale kuna mapasta najua watatuangalia ama watatusikiza.
Yeah.
Kuanzia leo hii kama kutakuwa na ushawishi, hata kama ni security kwa hapa, askari wetu wako hapa, lakini nikienda mimi ama chifu akienda mmoja pale, inaweza kuwa hatachukua jambo likachukuliwa kwa serious sana. Lakini kama watumishi wa Mungu mko na ushawishi mkubwa, mtafutane watumishi wa hii Malindi, naona mkae na mkutano kama watumishi. Sawa, sisi ni watumishi, tuko na katika madhehebu zinaitwa nini ile madhehebu tofauti tofauti, lakini mnaweza ungana sababu ya insecurity.
Madhehebu.
Mnakutana pale mseme leo Malindi tumekutana kwamba kuna sababu ya insecurity, na sisi ndo kama viongozi wa kanisa. Je, hili tatizo tunaweza lichukuliaje? Mpange venye mtaenda kuona OCS pale, mseme sisi ndo wa mapasta wa Malindi na tumeona waumini wetu wakivamiwa after tushafanya makesha ama tushafanya mikutano yetu ya kanisa, tumeona waumini wetu wanapata hizi shida hizi na hizi. Acha waumini, hata raia wa kawaida wanateseka kwa hiki. Je, OCS una jukumu gani ama unaweza fanyaje jambo kama hili? Nafikiri hilo linaweza change haraka ama linaweza kuchukuliwa kitu kikawa serious, sababu viongozi wa dini huwa wanatambulika sana kushinda.
Mimi nimekuelewa chairman, na mimi nataka niseme jambo moja ama mawili kuhusiana na kile unachokitaja hapa.
Naam.
Hili swala lote hili ya kwamba swala la usalama si swala ambalo linatakiwa kupuuziliwa mbali, na swala la usalama ni jukumu la kila mmoja.
Naam. Ni kweli.
Na katika swala la usalama huwezi kusema mtu huyu anasikizwa zaidi kuliko mtu yule mwingine. Life is life.
Hapo unasema kweli, lakini katika nini, si binadamu tuko na viwango.
Sawa?
Sasa hivi mimi niseme naenda tayari kwa gavana pale, naweza sitaenda kumuona. Naweza ruhusiwa kutokutana na yeye. Lakini kuna mtu akienda pale anaweza sikizwa paka hata bila appointment na kaonana na gavana akaongea na yeye. Ndio nilikuwa namaanisha hivyo. Yaani mimi nikienda pale kwa OCS, sijui kuna MAWOZA mtaani kwetu, tambua andikisha pale nini narudi na, lakini kwa sababu nyinyi ni watumishi wa Mungu, kuna ule ushawishi mkubwa wa kuwa mnaweza enda mbele za serikali na mkasikizwa. Ndio nilikuwa namaanisha kitu kama hiyo.
Shida haipo kwa layman, mtu wa kawaida. Shida ipo, na hii naisema bila uoga wote.
Naam.
Shida ipo katika asasi zetu za usalama,
Naam.
kuanzia administration mpaka kwa security agencies. Kwa sababu gani? Ili swala la usalama sasa hivi sio swala ambalo ni fiche, ni swala ambalo limetoa makucha yake yote. Hakuna Malindi hii asiyejua ya kwamba tuna ukosefu wa usalama hii Malindi.
Wa usalama. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sanielewa?
Nakuelewa.
So kile kitu kilichoko ni kwamba ile organ ambayo imekuwa entitled kudeal na hizi vitu imelala, na naliongea kwa uchungu kwa niaba ya washirika na niaba ya wananchi wa Malindi hii.
Naam. Okay.
Hawa vijana hawa, chairman, si kwamba hawajulikani, wanajulikana, wako mpaka na vikundi vikundi vyao.
Okay.
Area chief, Yeye si ndio mtu katika administration ambaye anaweza akafikiwa haraka. Wachana na wazee wa mtaa na nini, wale wote wanaripoti kwa chief, na chief anakaa na watu mtaani, ushaelewa?
Mtaa, Kwa chief. Naam. Naam.
Na chief wanajua,
Naam.
si kwamba hawajui, wanaelewa kila kitu. Kama sisi wananchi wa kawaida tunajua, wao kwa nini wasijue?
Lazima wajue.
Ushaona? Na ripoti zimeshawahi kupelekwa. Nataka nikuulize hivi chairman, yani serikali iwe imeshindwa kuweka crackdown ya hawa vijana na washikwe tu at once? Huu ni utepetevu kutoka kwenye security agencies.
Okay.
Ukienda police station uende uweke report namna ile, ni sasa wewe unajua mimi kama mwananchi sina mamlaka ya kuarrest mtu,
Naam. Ni kweli.
sina. Lakini sasa mimi nimekuja nimekupatia ripoti hii, unaanza kuwekewa vigezo ambavyo vinakuja vinakushinda baadaye.
Tukiwa hapo pa mahali kwa usalama,
Ndio
je, uona ni kitu gani ambacho kinachangia vijana wengi wanaingia katika zile makundi? Je, ni wazazi wanachangia ama ni vijana wenyewe kujihusisha na makundi na marafiki wabaya? Ni kitu gani ambacho unaona kinasababisha vijana kuingia katika makundi za MAWOZA?
cha kwanza ambacho kinasababisha ni mzazi.
Naam. Kivipi?
Unajua mzazi ndio mwenye mtoto, na mtoto wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Naam. Ni kweli.
Hiyo maana yake ukishamkausha pale na mafuta, ukitaka kumkunja anavunjika.
Ni kweli.
Sasa mzazi, mwanzo wazazi wa siku za leo kuna shida. Hii tabia ya kubembeleza bembeleza mtoto imechangia pakubwa.
Okay.
Mzazi mwenyewe nidhamu hana. Sasa mtoto atafanya nini?
Ni kweli.
Yaani mzazi ameshikilia nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inayochangia sana ni serikali na sheria zake.
Okay.
Wacha nichukulie tu swala la serikali, sheria. Siku hizi ukipiga mtoto wako wewe chairman, yule mtoto akienda kuripoti, wewe tayari mashirika ya haki za binadamu zinakuandama.
Binadamu yameinuka. Okay.
Ushaona?
Ni kweli.
Zinakuandama na bila mchezo wewe unafunguliwa mashtaka na utafungwa kwa sababu ulifanya nini?
Nimepiga mtoto wako.
Ulimpiga mtoto wako ukamchubua mahali.
Nimekupata.
Kwa hivyo kuna sheria nyingine ambazo zinatuponza.
Ni kweli. Ni kweli. Mtazamaji ambao unatufuatilia katika kipindi chetu cha SPC Single Parenting Challenges, tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Silas Borah. Umesikia chenye pastor ameongea upande wa wanasiasa, upande wa security Malindi. Mwanzo katika security sector, mzazi unavolea mtoto wako ndivyo inaonyesha mtoto atakuwa nini baadaye. Fuatilia mienendo ya mtoto wako, jua marafiki zako anaotembea nao. Je, anatembea na kina nani? Uhakikishe mtoto wako anakuwa safe. Tukiendelea mtumishi, hapa huwa tuko na vipindi viwili, kipindi cha utambulisho, mgeni wetu ni nani, anajulishana nini, then kipindi cha mwisho ambacho tunafanya ni kuhusu mambo ya ndoa, marriage na mambo ya mahusiano. Ningependa tuingie katika upande wa ndoa. Kuna watu wanandoa pale wameoana jana, wengine wameoana juzi, wako kwenye ndoa. Je, unaweza washauri nini ili wapate kitu kwa siku hii ya leo ambacho kitaenda kudumisha ndoa yao? Naam.
Mimi nataka tu nianze na kusema hivi, marriage is not bread and butter. Ndoa si mkate na Blue Band.
Naam.
Ndoa ina pande mbili. Kuna upande wa maua mzuri maana yake, na kuna upande mwingine wa uchungu. Ni sawa sawa na shilingi na pande mbili, na kila pande ina maana yake, kila pande ina maandishi yake, kila pande ina picha yake.
Naam. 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 Naam.
Jinsi shilingi tu muonekano wake ulivyo, ile picha utaikuta pande hii, sio ile utaikuta huku.
Naam. Naam.
Maandishi yaliyo hapa sio yaliyo huku.
Naam.
Yaani hiyo ndiyo ndoa sasa. Kwa hivyo wale ambao wanataka kusikia jambo kuhusiana na ndoa ni kwamba muwe tayari kwa pande zote ngapi?
Na ndoa, naam. Mbili.
Mbili. Zote mbili. Kuna kucheka, kuna kupata hela, kuna kwenda outing, kuna kuitana baby honey, hiyo yote iko.
Na kulia.
Kuna wakati wa kubebana, kila kitu kipo. Na kuna upande ule mwingine
Naam.
wa kukaa ndani ya nyumba bila kuongeleshana, hilo lipo.
Naam.
Kuna upande mwingine wa kukasirishana, wa kuudhiana mpaka wewe hutaki kumuona mwenzio, hiyo nayo ipo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna upande wa kukosa, mtakosa. Kwa hivyo yule ambaye anataka neno kuhusiana na mambo ya ndoa ni uwe makini na ndoa, kwa sababu hata ndoa inapokuja kuvunjika, mimi wanashauri watu nasema inategemea na pande zote zote mbili.
Ya ndoa, eh. Okay. Mbili.
Kwa kuwa mmoja tu ndio amezidi mwenzake kidogo, lakini wote huwa wamefanya nini? Wamekosea, kuna mahali mtu amedondoka. Kwa hivyo haya ni masuala ya ndoa.
Okay. So unamaanisha ndoa si lele mama, ndoa si kitu mtu anafikiria kwamba penye nimekaa single acha niingie kwa ndoa kuna raha, unapikiwa, unafuliwa.
Yeah. Huo ni uongo. Kuulize kuna faida gani ya kufuliwa na huko umekasirika? Eh? Ipo furaha?
Hakuna.
Umepikiwa chakula kitamu na huko umekasirika.
Hakuna.
Chakula kina maana gani?
Hakuna.
Basi.
We.
Na hii watu wasidanganyane. Ndoa zipo na zina mambo yake.
Okay. Kuna jambo ambalo ningeomba kukuuliza hapo hapo kwa ndoa.
Ndio.
Biblia linazungumziaje swala la kuachana na swala la ndoa? Yaani ni kitu gani ambacho Biblia, yani ni kosa gani ambalo na mwanandoa anaweza lifanya ambalo linaruhusiwa kuachana na mwenzako
Biblia imetaja uzinzi.
peke yake?
Imetaja uzinzi peke yake.
Mambo ya talaka, Biblia imetaja nini? Uzinzi. Iwapo umemfumania, basi hapo una haki kabisa ya kibiblia
Okay.
ya kumwacha.
Lakini haya masuala mengine sijui umekosana, amemtukana mwenzake, amepigwa kofi moja, hiyo ni mambo ya kuvumilia, watu wavumilie.
Sasa tuje hapo. Kuna mambo nimesema katika ndoa lazima utakutana nayo. Ni wanandoa hawa, lakini wanadamu, wana maisha na maisha ni ya Mungu.
Ni kweli.
Ndiyo Biblia imetaja uzinzi peke yake. Sawa sawa, eh?
Naam.
Lakini sasa nikuulize chairman, mkeo yualala na kisu, eh?
We.
Analala na nini? Na kisu.
Na kesi.
Yaani anatafuta tu ile opportunity ya kukustab, akudunge tu kisu amalizane na wewe. Sasa kwa kuwa Biblia imetaja uzinzi peke yake, wewe utabakia mle ndani.
Usini. Basi siwezi bakia.
Kwa sababu tusisahau ya kwamba maisha haya ni ya Mungu.
Ni kweli.
Life. Nobody owns life.
Ni kweli.
In fact, life ni precious gift. Ni kitu cha thamani sana, kwa hivyo tunafaa kukichunga pia.
Okay. Tukiendelea kumaliza katika kipindi chetu, ningeomba kuuliza swali la mwisho kuhusiana na watu ambao ni masingle pale nje. Tukienda katika kipindi chetu cha single parenting challenges, najua hata kuna marafiki zako ambao pengine ni single fathers, wengine ni single mothers. Najua wanapitia changamoto, wengine wamekuja wamekuomba ushauri hapo. Kuna wengine hawajapata mtu wa kuwashauri pale nje na wanapitia changamoto na wamefikia mahali wanakata tamaa. Ningeomba tu uongeleshe pale tukiendelea kufunga kipindi chetu, ongelesha mtu ambaye yuko single, mtu ambaye analea watoto wake peke yake pale, awe baba awe mama. Maneno yako yanaweza mpa faraja kwa siku hii ya leo.
Mimi ningezungumza tu kwa haraka kwa yule ambaye analea watoto peke yake, sababu ukweli ni kwamba hakuna mtu anayefurahikia.
Naam. Naam.
Wacha mtu asikudanganye, ajipige kifua kule nje ya kwamba I am happy with my status. Uongo 100%. Hakuna mwanadamu mume ama mke anayetaka kuishi maisha ya upweke.
Single.
Sema ni hali tu hutokea, na zikishatokea sasa mtu anajipata anatafuta namna ya kuishi katika hizo hali, lakini si kwamba amependa kuishi hivyo.
Ya kujifariji. Okay. Okay.
Na akipata yule ambaye ndio tuseme amefika kwake, yule mtu ataishi tena. Sasa mimi ushauri wangu ni huu,
Naam.
kwa sababu ishatokea na ukajipata huko peke yako,
Naam.
ni moja tu, umwamini Mungu na uvumilie katika hiyo hali.
Okay.
Umwamini Mungu, na ushauri wangu mkubwa zaidi, tafuta mwenza. Maana unaona katika hii age, sasa hii tuko hivi, hii age, kuna age inakuja, lazima utahitaji mwenzako.
Ni kweli.
Nakwambia ukweli, kuna age inakuja, lazima utahitaji mwenzako.
Mwanzo.
Kwa sasa una vinguvu nguvu vyako hivyo, eh? Unapita huku, unapita hivi, unafanya hivi, lakini there is an age coming ambayo ni lazima utahitaji mtu mwenzako. Kama we ni mke, kuna vitu ambavyo hautaweza kuvifanya wakati huo.
Ni kweli.
Mume the same thing.
Okay.
Kwa hivyo nitasema hivi, mtu avumilie, lakini pia atafute.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka tumefika tamati katika kipindi chetu cha SPC. Kabla sijasahau mtumishi na sijakufungia nje, kuna mtu pale amekusikiza angependa kukupata ama kukutafuta, maybe amependa ushauri wako. Naomba utoe direction ya kanisa yako na venye mtu anaweza kukupata, maybe handles zako za kwenye mitandao unajitaje, ili unajua kuna watazamaji wetu ambao wako wengine wako Nairobi, wengine hata wako Tanzania. Amependa venye umeongea, atapenda kukutafuta, maybe akuombe ushauri. Hebu mwambie unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii.
Mwanzo nitoe direction ya kanisa.
Naam.
Mahali kanisa lilipo.
Naam.
Eneo linalojulikana sana hapa BP.
BP, ehe. Shafika BP.
Ukishafika BP pale kuna barabara hiyo inaingia inaenda stage mpya. Unaenda nayo unafika mahali kunaitwa Pentagon.
Pentagon, yes.
Unaacha ile inapitiliza inaenda General Hospital. Unashika hii ya kuume. Unaenda mpaka mbele kule kabisa. Kuna barabara ya Handcraft, Malindi Handcraft. Unapanda nayo juu. Ukishapanda nayo juu unakuja, yani unapinda kama unaenda hivi hivi, unashuka kanisani.
Okay.
Sasa hiyo ni ndefu kidogo, lakini rahisi hii hapa. Ukishatoka BP uje mpaka mahali wanaita mbuzi wengi. Kuna hardware hapo. Chini ya Josma pale. Kuna hardware iko pale, Mzalendo iko hapa, hoteli mpya. Kanisa ya Soul Harvest iko hapo mbele. Kuna barabara tena ya lami hapo inapandisha. Moja kwa moja utafika kwa shule inaitwa Little Angels Academy Malindi.
Naam.
Pita, vuka hiyo barabara.
Naam.
Moja kwa moja mpaka mbele kule, mkono wa kushoto, kabla ufike Malindi High School gate yake.
Naam. Naam. Naam.
Yaani kutoka Malindi High na mahali kanisa iko kando kando ya barabara kabisa.
Naam.
Barabara ya lami, kanisa iko hapo.
Okay.
150 meters kutoka gate ya Malindi High kama unashuka Little Angels.
Okay. Naam, na mtu akitaka kupata katika handle zako za kwenye mitandao ya kijamii.
Katika mitandao ya kijamii mimi ule naweza nikapeana ni Facebook, unaweza ukanipata Facebook. Uta search tu hapo Borah Benzadze.
Okay.
Yeah.
Hauko kwa Twitter,
Borah Benzadze utanipata.
Facebook, TikTok.
Hiyo ni Facebook. Siko TikTok, siko Twitter.
Okay. Kwa Instagram. Kwa hivyo watu wakutafute tu Facebook peke yake.
Nitafute Facebook peke yake.
Okay. Okay.
Na kama mtu atahitaji namba naweza pia kupeana.
Weza peana, uko huru.
0714 86 54 05.
Naam. Weza rudia.
0714 86 54 05. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp kabisa.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kututazama, na ukipenda kumuona pasta ama ukipenda huduma ya pasta, namba amepeana ndio hiyo hapo. Unaweza mtafuta akupe ushauri na uweze kujijenga kiroho zaidi na uwe karibu na Mungu. Kama uko hapo na pengine ungependa kuokoka siku hii ya leo, unaweza mpigia simu na ukabidhi maisha yako katika kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tumeshukuru kwa kutufuatilia kutoka mwanzo mpaka tumefika tamati. Usikose kutufuatilia pale YouTube at BMTV Kenya, pale Facebook at Mr. Chairman, pale TikTok pia Mr. Chairman. Tufuatilie na tukaweze kujifunza mengi katika kila episode ama katika kila awamu tukitoa vipindi vyetu, na ubarikiwe na uwe na wakati mwema.